Tunaendelea na ziara ya mabalozi wa kodi ambao kwa siku ya leo tumekuwa na kikao kazi pamoja na wadau wa mkoa huu wa Arusha. Imekuwa makundi ya wafanyabiashara kutoka sekta ya utalii, wa viwanda, wafanyabiashara wa kawaida, lakini pia na wawakilishi wa makundi tofauti tofauti ya wafanyabiashara wa mkoa huu. Jambo kubwa ilikuwa ni kujifunza, kubadilishana mawazo, lakini pia kupokea maoni kutoka kwa wadau wetu. Hakika tumepata mengi ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi, lakini kubwa kuliko yote pia zimetolewa shukurani na mabalozi wetu wa kodi kwa walipa kodi wa mkoa wa Arusha kwa kuchangia mapato ambayo yamepatikana kwa mwezi wa Disemba 2021 na hatimaye kuwa sehemu ya makusanyo yaliyowezesha TRA kwa ujumla kuvuka malengo ya mwezi wa Disemba na pia kuwa makusanyo ya kihistoria tangu Mamlaka ya Mapato Tanzania ianzishwe. Mengi ambayo yamezungumzwa yalikuwa na lengo la kujenga, na walipa kodi wetu hakika wametoa maoni yao ambayo yenye tija, lakini vile vile pale ambapo wanaona kuna maeneo ya kurekebisha, basi wamejieleza vizuri ili tuende tukayafanyie kazi. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kushirikiana na mabalozi wetu wa kodi tunaahidi kwamba tunaenda kuyafanyia kazi kikamilifu ili tuongeze ukusanyaji wa mapato, lakini kuongeza ushirikiano kati yetu na walipa kodi kwa lengo kuhakikisha kwamba tunajenga uwiano wa ulipaji wa kodi. Mabalozi wetu pia wametoa maoni yao kwa wadau wetu, na hakika tunaamini kwamba kila kilichozungumzwa katika kikao cha leo na walipa kodi hapa mkoani Arusha kitaleta manufaa makubwa kwa ujumla kwa taifa letu.
Kwa kuwasikia wenyewe wadau wetu ambao ndo mnaiwezesha TRA, mnaiwezesha serikali, kwamba walau kuna namna ambavyo mnaridhika na mnaona kwamba sasa hivi taratibu za kwamba TRA na nyinyi ni kama wadau, ni kama mnathibitisha kwamba mnajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kugombea fito, na kwamba mimi kama balozi nitakuwa na sababu kabisa ya kuthibitisha kwamba kwa kweli wadau wanapongeza maelekezo pia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mwanzo kabisa alipoingia madarakani, umuhimu wa kukusanya kodi kwa kutotumia nguvu kubwa, kwa kutumia sheria, ueledi, uadilifu na uchapakazi kwa kupitia mawasiliano ya karibu. Kwa hiyo ni pongezi kwa kweli TRA na manager na nyinyi wadau kwa namna ambavyo mmepokea na mnazidi kushauri namna gani tuendelee. Lakini kubwa zaidi nimefurahi na nimepokea kwamba namna gani uamuzi wa Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa mara ya kwanza nadhani tumekuwa tukishuhudia mabalozi mbalimbali, lakini na taasisi alipotuteua ule mwezi wa 6, kwa kweli tuliona kwamba jambo ni maono yake, na aliona kwa hiyo umefika wakati wa kufungamanisha hizi reforms hizi, na kwamba labda ukiteua mabalozi ambao wakati huo huo watakuwa wanaelimisha, lakini wakati huo huo pia tutakuwa na sisi tunawasikiliza wadau, changamoto zao, mafanikio yao. Kwa hiyo kwa kupitia kuelimisha masuala mazima yanayohusiana na mamlaka ya mapato na ukusanyaji wa kodi, lakini lazima wale wanaolipa kodi lazima nao tuwasemee pia kupitia changamoto zao kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi zaidi ya wadau watatu wameeleza umuhimu wa mabalozi, na tumelichukua hili kwamba kwa kweli wanatakiwa wawe katika, sasa tuko 6 lakini hawatoshi. Kama kweli tunataka kila Mtanzania kuona umuhimu wa kulipa kodi tangu hatua za awali mpaka mashuleni, kama TAKUKURU wana klabu hizi na wana mabalozi, nadhani ifike wakati na TRA kupitia Wizara ya Fedha tufikie huko. Lakini mimi kama balozi nimeshukuru, nimepokea wajibu huo.
Sisi mabalozi nadhani kazi yetu itakuwa kubwa sana ni kutoa elimu, kuwashabihisha watu kulipa kodi, kuwaeleza faida za kulipa kodi. Tunafahamu kwamba wananchi wengi sana hawana uelewa juu ya kudai risiti.
Ama kodi zao zile ambazo wanazilipa zinaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo nadhani kwamba ni kitu kikubwa sana elimu. Mwananchi haelewi kwamba yeye akidai ile risiti kuna kitu gani ambacho kinatokea. Unaweza ukaenda dukani ukanunua kitu, mwenye duka anaweza taka usimdai risiti, na usipomdai risiti mwenye duka na kwetu sisi ni afueni, si hajadai, huwezi kumpa. Hafahamu kwamba pale anapodai risiti kuna asilimia fulani ambayo inaenda kujenga nchi. Naamini hata kwa wanawake watakapotolewa mfano mkubwa kwamba risiti hizi zinaenda kukunyanyueni nyinyi kiuchumi, zinaenda kujenga madarasa, zinaenda, kwa sababu mara nyingi tunakuta kwamba sisi wanawake ni walezi wa familia. Hata kama mwanamume utamkuta yuko, lakini lazima kuwe na mwanamke. Na mwanamke ndo ambaye anashughulika mambo yote, masuala ya mashule, masuala ya matibabu, masuala ya chakula. Kwa hiyo naamini kwamba tutakapotoa elimu kubwa sana, naamini kwamba na wao wananchi wataanza kubadilika kidogo kidogo, wataanza kufahamu kitu gani kinatakiwa. Kwa sababu kwa mfano kama hapa leo nimekuta kwamba swala la Zanzibar hakuna risiti. Ili swala la Zanzibar hata kama limeanza Novemba, niseme kwamba mwitikio kwa upande wa Zanzibar juu ya hizi risiti za EFD ni mdogo sana. Lakini sasa itapoenda kutolewa elimu kwamba ile kodi inayokusanywa Zanzibar inabakia Zanzibar, inafanya hichi na hichi na hichi, na ile kodi ambayo inakusanywa Tanzania bara inabakia. Na wakati mwingine tunahisi tunakuta kwamba Zanzibar tunasaidiwa na Tanzania bara. Tunafahamu kwamba yale mapato wakati mwingine mnakuja kufanya vitu vingi sana tu TRA, wanakuja kufanya Wizara ya Afya, zile sherehe ambazo tunazifanya kwa kujumuika, unakuta kwamba kuna kiasi fulani kimetoka kule kinaletwa kwa ajili ya kupushi Zanzibar.
Kama nikichukua Arusha kama case study, mimi katika kutoa elimu nitasema wale watu wa Arusha, kwanza a day before jana, leo nikajua mtakuja kuattack, yaani nitakuwa nasikia mashambulizi kuelekea huku, lakini nimegundua kumbe mnakutana katikati, kwamba hata nyinyi wengine wenyewe vitu vingi mnashauri kama hizo reform na vitu vingine mnakutana kati, tufanyeje ili iwe vipi. Kusema kweli, hiyo ni kitu ambacho imeniimpress sana sana, sikujua hilo. Kumbe mzee hapo kuna madini, kaka pale unasema hiki tufanye hivi, Zanzibar kuna hili huku, kwa hiyo tufanye hiki, alafu nasikilizwa. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana na hiko, na natamani vile vile nikikutana na labda watu kama nyinyi wa mkoa mwingine niendelee kupima hii ni kitu cha Tanzania nzima kwamba TRA wameimprove kiasi kikubwa, wamereform kiasi kikubwa, kwa hiyo harmony imekuwa kubwa sana. Au tu Arusha, bosi wangu hapa amekuwa naye mwanasiasa mzuri vile vile. Maana anaonekana anaelewana na hawa personal vile vile. Bwana, si ungenipigia tu simu. Hayo ni maelewano binafsi unajua. Ya, kwa hiyo inawezekana anafanya kazi nzuri zaidi yeye kama yeye, lakini labda mameneja wengine wanafanya hivi na situation iko hivi nchi nzima. Kwa hiyo mimi nimekuwa impressed, nimegundua kwamba huwa mnakutana katikati, mnajadiliana na mnampanga baadhi ya vitu vinaenda sawa.
Urgency notices by themselves hazina shida kwa sababu ni njia ya ukusanyaji wa kodi, lakini basi ule ustaarabu ambao umeanza uendelee. Zile urgency notices za kushtukiza, kwa sababu kwa kawaida kabla hujaandika urgency notice ni kwamba una establish liability ya mlipa kodi, na utamaduni mzuri ni kwamba unamwandikia yule mlipa kodi, unamwambia naomba ulipe deni lako ndani ya muda fulani, usipofanya hivyo tutachukua hatua. Sasa wakati mwingine wengine inafanyika hivyo bila kupewa hiyo notice. Na hata wakati mwingine mabenki sasa siku hizi hata benki zile ethics na nani za kibenki hawana tena, wanaogopa sana mamlaka ya mapato. Kwa hiyo akipata barua tu ya mamlaka ya mapato, the next day anachukua hiyo pesa anaipeleka TRA. Wakati mwingine angeweza kuwa na heshima kwa mteja wake akampa nafasi ya kusort out issues zake na TRA, Lakini na kweli inawezekana mara nyingi ni kwamba hii urgency notice ni kitu ambacho kinaweza kuwa sorted out. Yaani sio lazima kitekelezwe kama ilivyo. Inawezekana huenda labda numbers haziko sawa sawa, au huenda mlipa kodi ana njia nyingine nzuri zaidi ya kulipa hiyo kodi. Lakini kwa sababu imeshafika huko na benki inajua kwamba wao wasipotekeleza inakula kwao, Wanatekeleza immediately. Kwa hiyo nilikuwa nasema basi huo ustaarabu nao uhamie sehemu zote, including hata kwenye recovery measures.
Na kama ambavyo tumesema, walipa kodi wameshaona kwamba kuna ustaarabu, hawana hofu ya kuongea na mamlaka ya mapato, wata comply.
Mimi la kwangu moja tu ni kuhusu e-filing. Najua e-filing imeanza toka August 2020. Kumekuwa kuna changamoto ambazo nafikiri tunazifahamu. Bado ukifaili return ina errors. Unakuta kuna withholding tax suffered haijawa captured, kuna provisional tax iliyokuwa imelipwa katika kipindi cha mwaka haijawa captured. Sasa naona ni zoezi, yani imekuwa ili tatizo limechukua muda kidogo. Nakumbuka mwaka jana Julai alikuja Commissioner General, tukawa naye na kikao hapo AICC. Tuliraise hiyo concern, mkasema kuna team dedicated kabisa inashughulikia hilo tatizo, na mlikuwa mmeahidi by December possibly mngekuwa mmeresolve, lakini kuna mpaka returns zilizokuwa filed December, tatizo bado limeendelea kuwepo. Sasa tumecross tena 2022. I'm not sure kama limeshakuwa resolved au vipi, and if not, ilikuwa tu ombi langu kwamba tunaomba mfast track kwenye ku resolve hilo tatizo la e-filing, kwa sababu imekuwa kwa kweli inasaidia sana. Sasa ukisha file tena inakuwa tena ina hizo changamoto, muda wa kuresolve pia unaambiwa tena submit documents ambazo ulisha submit before, it's a bit time consuming.
Mamlaka ya mapato ijikite kwenda kuelimisha hawa. Kuna lindi kubwa la watu ambao elimu ya kodi haijawafikia vizuri. Kwa mfano unakuta mathalan, unakuta mtu anajua kwenda kukadiria. Yaani sasa hivi unakuta hii Januari mpaka Machi wote wataenda. Lakini ni watu wangapi ambao wanajua kwamba baada ya mwaka kuisha natakiwa kuandaa hesabu? Ni wachache. Lakini ukizungumza nao unaona kabisa kwamba namna ambavyo wana respond, unaona kwamba changamoto kinachomisi hapa ni chakula tu. Huu utapiamlo wa kodi huu ni utapiamlo kwa sababu tu hawajapata lishe ya kutosha. Wakipata lishe ya kutosha hawa watu wanalipa kodi vizuri. Kwa hiyo tufocus, tutoke kwenye ile ajenda ya kuvizia mtu akosee tukatafute kodi. Tuende tumpe yani elimu ya kutosha ya kodi huyo mtu, na turudi tena tuangalie kwamba tulikwambia hapa hivi, umefanyaje? Ukiona alichokifanya amekosea, mrekebishe. Kodi nyingi ni za makosa ya walipa kodi. What if tukatoka kwenye hii scenario ya watu waanze kukosea, tuje na scenario ya compliant, ambao ni watu compliant, kwamba kila mtu yuko willing kulipa kodi kwa sababu anaona kabisa anastahili kulipa kodi. Anajua ni wajibu wake, anajua faida zake, anajua hasara zake. Tuanze huku, tuanze kueleza watu wajibu wao. Lakini tukishaeleza wajibu wao na tuwaambie na haki zao.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.